Jambo jambo bwana mtangazaji, upande wote tu kabisa ya shwari nyange nyange, tunapambana na adui kwa muda huu. Hapa Rugongo tangu jana na saa 9 kumepanda kikosi kinachojiita FARDC, kikafika Rugongo kikaanza kushambulia watoto wa kiongozi wa General Jean Lube. Mpango wao ulikuwa ni kwamba wafukuze wale vijana ili wao wakae hapo. Wakati walifika vijana wakakataa, hawatawaachilia wakae pale kwa sababu hawajapewa ruhusa kwamba watoke pale. Na hawa wanaojiita FARDC hawakuongea na viongozi ili wawapatie hiyo ruhusa kwamba wakae pale. Baadaye sasa tulichunguza vizuri bwana mtangazaji, tukakuta kwamba huyo kiongozi anayeongoza kundi ni mdogo yake na Namunene Muganguzi Joel. Baba yake ni Umoya, na huyo huyo kijana alikuwa alifungwa na Komanda Rejo huyu mwenye alitoka Yave. Hatujui namna gani tena amejikuta iko nje na akaanza kupiga watoto masasi mingi, wakamkimbiza wakamwachia mukundi ya Warundi. Baadaye leo asubuhi tena anaamuka tena na masasi mingi kwanza kupiga watoto, na hivi kabisa tunamupiga shwari shwari kwa sababu yeye ni M23 kabisa yenye kukamilika. Yave alikuwa amemfunga, hatukujua kwa nini amepatikana tena nje. Alikuwa Kalehe, wakaacha wanapana Kalehe, na leo huku anajikuta iko hatujui mahali alipo, lakini hivi anajikuta iko na panda, aseme wamwachie Rugongo wakae pale. Sasa hii ni plan ya hawa watu bwana mtangazaji. Walianzia kwanza Kavimvira, Kavimvira wakashindwa, milimani ya Kavimvira wakavuka Kasenga, Kasenga wakashindwa, wakafika pale Kakungwe iti wabakie pale Kakungwe wakashindwa. Leo wanakuwa Rugongo. Objective ni kwamba wafunge hii milima yote ambayo inazingira Uvira. Wakisha kamata hii milima, sisi wazalendo tubakie ndani ya Uvira, tukialamuka asubuhi tu ni masasi na tunakosa njia, na hapo Uvira itakuwa imeanguka. Lakini nakwambia kwamba hiyo plani yao tumesha kuielewa, haina nafasi. Hiyo plani yao haitawezekana. Tutawapiga mpaka mwisho. Na Munene na wandugu zake hao wanataka kujidegizea hapa M23, papa, hatutawakubalia. Asante. La patrie ou la mort. Tuko.